Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu bado zinazidi kuwa nyingi sana hapa kwa Rushaynah. Baada ya Rushaynah bwana kuwa ameajibu kuhusiana na tetesi za kwamba alinyang'anywa simu aina ya iPhone ambayo alinunuliwa na Haji Manara kipindi wako kwenye mahusiano. So Rushaynah amekanusha hilo kwamba sio kweli. Haji Manara hawezi kumnyang'anya ile simu. Haji Manara, Rushaynah anasema kwamba amekuja na kusema kwamba we thubutu, atamnyang'anya nani? So barake anachokimaanisha ni kwamba simu bado anayo. Anasema we thubutu, manake ni kwamba hawezi kunyang'anywa ile simu. Kuna peji moja ya udaku hapa imeweza kuposti hiyo taarifa kwamba bwana Haji Manara ameonekana na simu ambayo ina muonekano sawa na ile ambayo alikuwa anatumia Rushaynah. Ni iPhone zote, lakini hii Haji Manara inaonekana ni sawa na ambayo alikuwa anatumia Rushaynah. Sasa baada ya kusema hivyo akasema kwamba iPhone yetu bwana tumebaki nayo. iPhone yetu tumebaki nayo. Rushaynah akaja akasema we thubutu. Yani manake ni kwamba ile simu Haji Manara hawezi kumnyang'anya. Komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Rushaynah, tatizo anapenda sana superstar. Kwani ukikaa kimya usijibu shida ni nini dada? Hebu tulia, kama kujulikana tayari ushajulikana, na kama unataka kujulikana zaidi utajulikana tu, ila sio hivi. Yakaja pia akasema kwamba Rushaynah utakuja kujuta baadaye. Hao unawaona wanakupenda watakuchota, utajuta. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu sio mke bali ni mdangaji tu. Tena ni danga kweli kweli lililokomaa. Anasema hana sifa hata ya kuwa mchepuko. Do. Kwa sasa kwamba Rushaynah umetuzalilisha sana wanawake wenzio, umefanya mpaka tushindwe kupelekwa Dubai na sisi kwa kuhofia tutatoroka. Mwingine akaja akasema Rushaynah we koma kabaki nayo. Do. Mwingine akaja akasema kwamba humu hamna mke, Manara aliingia mtumbwi wa kibwengo. Kwamba Rushaynah hakuna mke pale. Bali Manara aliingia mtumbwi wa kibwengo. Sasa kwamba kama tunaolewa hata na mwaka, kwamba kamtu kanaolewa hata na mwaka haujaisha kakaachwa na umri mdogo kama huu kweli. Yakaja akasema kwamba Rushaynah haka kwamba haka kafara kumbe kanapenda sana mambo ya udaku. Ndo maana kila kukicha kanajirekodi vinyimbo nyimbo ili kapostiwa kwenye peji za umbea. Umeshapewa umaarufu, fungua hata duka la nguo pimbi wewe. So hapa anasema Rushaynah anapenda kumbe umaarufu, ndio maana kila kukicha na jipostisha postisha tu nyimbo nyimbo twa vichambo vichambo ili tu aweze kupostiwa kwenye peji za umbea. So hapa anasema kama vipi fungua zako hata duka la nguo basi, maana umaarufu tayari ushapata. Ndio maana hata watu waliweza pia kusema, Juma Lokole anasema kwamba Rushaynah hakutakiwa sasa hivi kuonekana labda yuko na Harmonize nini, yani kubadilisha wanaume ndo iwe sifa yake. Kwamba umaarufu wake umempatia sifa ya kuwa na wanaume wengi. Juma Lokole anasema hiyo ni kitu kibaya. Ni bora angefungua zake duka akatumia umaarufu wake kutangaza biashara zake, watu wakawa wanaenda kwenye duka lake wananunua bidhaa, wanaingiza pesa. Mwingine akaja akasema wacha kuforce umaarufu wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasema ni mropokaji anaonekana tu huyu binti. Kwamba bwana Rushaynah anaonekana ni mropokaji sana. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwamba na sisi tunamjibu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Rushaynah huo sio superstar kujibu kila peji za udaku. Mwingine akaja akasema kwamba anasema na kweli huyu sio star. Ndio maana anajibu peji za udaku. Angelikuwa star asingekuwa anajibu. Huyu chura kama chura wengine wa buza. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwamba kama mwamba. Kwa sababu kwamba Rushaynah, ila wewe dada bwana unakera sio siri. Kwani lazima kila kitu ujibu utaweza? Kwani lazima jamani kila kitu ujibu utaweza?
Kwa saa kwamba du atatrendi saa ngapi sasa asipojibu? Yeye akaja akasema kwamba RUSHAYNA vitu vingine unyamazage bwana na wewe kaa. Sasa kuondoka na macho matatu kwako uliona cha msingi sana eh? Kaa kimya bwana, usishindane na mwanaume aliyekuvua nguo za ndani utadharirika dada bure. Anasema mbaya zaidi mwanaume mwenyewe Manara. Du kiru. Mwingine akaja akasema kwamba yani sijui ana matatizo gani huyu mwanamke, anapenda sana kiki za mitandaoni. Yakaja akasema dada mkavu wewe. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA hutaki kupitwa do, ila wewe dada. Kwa sababu kwamba ushamba ni mzigo mzito sana ise. Mwingine akaja akasema RUSHAYNA kigego, kwa ishara ulizonazo posti posti plus kujibujibu ni wazi kuwa unaumia sana, japo mabwege wenzio wanakupamba. So hapa anasema kwa ishara ambazo yeye ameziona kwa RUSHAYNA kwa jinsi ambavyo anaposti posti kujibujibu na nini ni wazi kuwa anaumia sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanamuona yuko sahihi au wanamuona yupo sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wewe dada ni kiboko yako ya jiji aisee, sijapata ila wewe dada ni kiboko ya jiji aisee, sijawahi kuona. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA unasemaje? Yakaja akasema kwamba RUSHAYNA ajutie nini sasa? Huwezi jua anaweza kuwa na maisha mazuri kuliko hata angelibaki kwa Haji Manara wenu huyo. Acheni uchawi, riziki anatoa Mwenyezi Mungu na sio nyie binadamu. Acheni kumwombea mabaya mwenzenu, hamwezi mkajua kesho yake. Mwingine akaja akasema RUSHAYNA kweli wewe hauna haya, laugh out loudly. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA uko faster kujibu. Mwingine akaja akasema RUSHAYNA hebu futa hii please. Mwingine akaja akasema itosha kusema hivyo maana huyu dada ka kwamba itosha kusema hana haya maana huyu dada ka. Huyu mwingine akaja akasema RUSHAYNA bora ulivyo jibu faster. Alishaanza kutupanga huyu. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA hebu acha kujibu kila kitu cha mitandaoni. People treating you eh? Kwamba people are treating you that you are cheap because you are too much available. Stop hii kitu bwana. So huyu hapa anasema watu wanakutreat wewe kwa sababu wanakuona uko cheap na huko unapatikana, yani kwenye kila comment wewe unajitokeza nini, sio kitu kizuri, au sio? Huyu akaja akasema kwamba ukichezewa vya kutosha baadaye utaelewa nani mkweli kwenye maisha yako na utakuja kujuta sana ise. Kwa sababu kwamba huyu sio mwanamke. Mwanamke gani anashinda kwenye peji za udaku kila siku? Do. Yakaja akasema RUSHAYNA wewe pumbavu, napenda kiki. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA wakuache mwaya kwani kwa mtu hakukufundisha kuacha kitu. Ya maana gani? Kwa sababu kwamba RUSHAYNA kumbe bado unayo. Anasema kama Kajala Masanja kuwa na Kajala 1 na Kajala 2, si ndivyo? Haya bwana.